يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Inna Ramadhana ayyamun ma'dudat, mwezi huu wa Ramadhani ni masiku machache yenye kuhesabiwa. Wa inna ightinama hadhihi al-ayyam dalilul aql, na kuyatumia vizuri masiku haya na kuyapatia faida masiku haya machache kwa mtu mwenye kufanya hivyo ni dalili na ishara juu ya ukamilifu wa akili yake. Fi hadhihi al-ayyami al-ma'dudat al-musri'at, katika masiku haya machache yanayohesabika kwa idadi, lakini masiku yanayopita kwa spidi ya hali ya juu sana. Yambaghi lilmar'i an yuhasiba nafsahu wa yanzura ila ma qaddamat yada, yatakiwa Muislam aihesabu nafsi yake ametanguliza nini pale anapokwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Yuqallibu safahatihi lil'ami al-madi, ayakague mafaili yake ya mwaka mzima uliopita na kisha itazame fursa aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tumekuwa tukisema ndugu zangu kwamba kuudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani ni fursa. Vipi inakuwa ni fursa? Kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa rehma, ni mwezi wa msamaha, ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala yatubu ala taibin, anapokea tauba za wale wenye kutubia. Kwa hiyo ndani ya miezi 11 iliyopita tulikuwa na mengi mengi ambayo tumemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Unapopata fursa ya kuingia katika mwezi wa Ramadhani, tambua kwamba wewe ni miongoni mwa wale ambao Allah Jalla waala amewapendelea ili uweze kurekebisha. Fa in wajadta khaira fahmadillah wa in wajadta ghaira dhalika fajid. Kama utakuta ndani ya kurasa zako ukifanya hesabu zako za mwaka mzima uliopita kuna kheri, basi abshir, jibashirie na uzidishe katika bidii kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama utagundua, na kila mmoja anafahamu, bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja miongoni mwetu anafahamu mapungufu yake upande wa Allah, kila mmoja anayafahamu matendo yake. Ukikuta kuna mapungufu, basi itumie Ramadhani hii kuwa ni fursa ya kurekebisha mafaili yako, kuwa ni fursa ya kutengeneza mahusiano mapya na Allah subhanahu wa ta'ala.
صل وسلم وبارك.